Ili uwe wa kwanza kujua kila kitu kinachoendelea katika manispaa ya Morogoro, tafadhali bonyeza neno subscribe chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Asante.
I'm a superwoman. I'm a superwoman. Hey, superwoman. Superwoman.
Kwa majina naitwa Sheila Edward Mkuba, mkurugenzi wa Manispaa ya Morogoro. Leo niko hapa kuwahamasisha wamama wa Manispaa ya Morogoro kujitokeza kwa wingi katika shughuli yetu ya siku ya wanawake duniani ambayo imetengwa na serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ikiwa ni maadhimisho ya dunia nzima kwa ajili ya kumkumbuka mwanamke duniani ambayo itafanyika tarehe 8 mwezi wa 3 mwaka 2021, na mgeni wetu rasmi atakuwa ni mkuu wa mkoa wa Morogoro ndugu yetu Loata Ole Sanare. Sisi kama Manispaa ya Morogoro tutaanzia maandamano yetu katika uwanja wa Shujaa kuanzia saa 2 kamili siku hiyo ya tarehe 8 kuelekea katika ukumbi mpya kabisa wa kisasa Morena Hotel uliopo eneo la Msamvu. Hivyo ni wasihi tu kina mama mjitokeze kwa wingi, mpendeze, mje mfurahie shughuli yenu na muone wamama wengine wanafanya nini. Sehemu hiyo kutakuwa kuna maonyesho mbalimbali ya wamama ambao wamepata mikopo ya 10% kutoka Manispaa ya Morogoro, ambapo ni Mheshimiwa Rais aliagiza kila manispaa kutenga 10% kwa ajili ya mikopo, 4% kwa ajili ya wanawake, 4% kwa ajili ya vijana na 2% kwa ajili ya walemavu. Siku hiyo tutakuwa na bendi yetu ya Waluguru ambayo inapatikana hapa hapa Morogoro, lakini pia tutakuwa na msanii wa Singeli ambaye anaitwa MC Hamza. Lakini vile vile tutakuwa na msanii Kivulande Junior atakuwepo ndani ya nyumba.
Bwana atanibariki kwa kadri ya utajiri wake, kwa kipimo cha kujaa, kusukwasukwa hata kumwagika.
Mje tusherekee kwa pamoja, mje tupate burudani, mje tupate mambo mbalimbali ambayo yanatoka kwa wamama wa Manispaa ya Morogoro. Kama tunavyoelewa kauli mbiu yetu ya mwaka huu, wanawake katika uongozi, chachu ya kufikia dunia yenye usawa.
Naitwa Enedi Mwanakatwe, afisa maendeleo ya jamii Manispaa ya Morogoro. Katika manispaa yetu ya Morogoro tumejipanga kwa ajili ya kufanya maadhimisho hayo na tumeyazindua rasmi katika manispaa yetu tarehe 1 mwezi wa 3 mwaka huu wa 2021. Na maadhimisho haya yamezinduliwa kwa kutoa elimu kwenye jamii, hususani kwa vijana wa shule ya msingi na sekondari. Na lengo la kuwapa elimu hiyo ni kwa ajili ya kuhakikisha tunatokomeza na kupinga vitendo vya ukatili wa kijinsia katika kizazi hiki kinachochipua. Kwa sababu tumeshuhudia miaka ya hivi karibuni vijana wengi wanaathirika na ukatili na unyanyasaji wa kijinsia hasa mashuleni. Kwa hiyo tukaona basi ni vizuri kipindi hiki tukatumia fursa hii kuwaelimisha vijana wa kike na wa kiume ili kuweza kuleta usawa miongoni mwao. Kwa hiyo kwa kipindi hiki katika maadhimisho ya siku ya wanawake duniani, halmashauri imepanga kutoa mkopo wa zaidi ya shilingi milioni 240 kwa ajili ya kuwasaidia wanawake, vijana na watu wenye ulemavu ili waweze kupata mitaji na kuongezea kwenye shughuli zao ambazo zitawasaidia kuwainua kiuchumi.
Kina dada wote